Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Mkurugenzi, wa alaikum salam wa barakatuh. Naona tayari tunasema silaha ziko mbele kabisa kwa ajili ya vita ya kuondoka nchini hapa kuelekea Saudi Arabia kwa ajili ya utekelezaji wa ibada hii ya Umra. Katika zile siku 15 tulizoahidi wa Tanzania, hebu sasa tuthibitishie kwamba kweli mnaondoka ama kweli tunaondoka, na tutaendelea kupata habari nyingi kutoka huko, na ndani ya ibada hii kinatakiwa kitafanyika kitu gani, na baada ya umra hii kuna nini kitafuata? Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Ndugu mtazamaji wa Ibn Batuta TV. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika siku ya leo na kuweza kujalia safari yetu ikakamilika, na leo tarehe 15 ambayo sasa na Ramadhani ya 15 kwa wale walioanza mapema. Alhamdulillah, safari imekamilika. Tunaondoka na Qatar Airways kutoka hapa nchini Tanzania saa 5:45 kuelekea katika miji mitukufu kutekeleza ibada ya Umra, ambayo safari hii ya ibada ya Umra inachukua siku 15, ambayo siku 5 tutakaa mji wa Madina. Alhamdulillah, tutatembelea sehemu za ziara pia kuonyesha sehemu za kihistoria zote upande wa Madina. Na tutakaa siku 5 pale. Baada ya siku 5 tutaelekea Maka kwa 10 la mwisho lote, ili tuweze kusali sala za tahajjud upande wa Maka na tuweze kudiriki, Allah tujalie tuweze kudiriki Lailatul Qadr ambayo itapatikana katika mji wa Maka nyuma maimamu wa Maka. Kwa hiyo Allah tujalie tuweze kupata usiku wenye cheo. Kwa hiyo ni safari muhimu sana ya Umra Ramadhani. Alhamdulillah, tuliahidi tunatekeleza sasa hivi, na wallahi alhamdu, na Allah ametujalia pia yule mtu wetu mmoja ambaye tulimpatia nafasi katika lile tamasha la Tamea la kugawa tuzo za chini ya taasisi ya Al-Firdausi, kugawa tuzo za vijana wa Kiislamu ambao wana vipaji. Wallahi alhamdu, leo tunaondoka naye na Allah tujalie kheri nyingi sana. Nafasi hizi zinatolewaga ni fursa chache na utekelezaji unakuwa ni mzito, lakini wallahi alhamdu tumetekeleza Ibn Batuta. Kwa hiyo yote tulioahidi watapata inshallah ndani hizo siku 15. Na jingine kubwa zaidi ni kwamba tuna mbele tuna safari ya hija, ambayo hija ya mwaka huu ni mwezi wa 5 tarehe 29 mpaka tarehe 18 mwezi wa 6. Tunakukaribisha ewe mgeni wa Allah, wai, nafasi bado zipo, wai Ibn Batuta ofisini kwetu City Mall pale, ambao ni barabara Bibi Titi na Morogoro Road Makutano. Ukifika floor ya pili, ofisi namba S13, upatiwe huduma iliyokuwa nzuri na bora. Tunakutekelezea huduma hizi kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu sana Ibn Batuta Tours Limited kwa huduma bora.
Naam, huyo ni mkurugenzi Abdulrahim Rakiria. Mimi na swali moja la ziada na la mwisho na muhimu sana. Ibn Batuta imekuwa na utaratibu wa sasa hivi kama hivi, mkiinuka kwenda Umra, hoteli mnazokaa sasa hivi ndizo hoteli zitakazotumika kwa ajili ya mahujaji, kwa maana ya katika ibada kamili sasa ya hija. Na utaratibu mliokuja nao ni ule ambao wa kumaliza kila kitu, kwamba tayari hoteli watakazokaa mahujaji tayari zimekwisha patikana. Hili unawathibitishia vipi watazamaji wetu na wale ambao wanatamani kusafiri na Ibn Batuta?
Naam, kwanza kabisa ndugu mtazamaji, mtangazaji Sheikh Hamis Tembo, wallahi alhamdu, tumekuwa na utaratibu wa kutaja hoteli zetu hata kabla ya kwenda kule, na bahati nzuri safari hii katika Madina, upande wa Madina tunakaa hoteli ya Mehrab Taiba ambayo iko karibu kabisa, ni mita 150 tuna msikiti wa Madina, Masjid Nabawi.
Naam. Masjid Nabawi.
Na upande wa Maka ni Lulu Sharq, ni hoteli ambayo ni nzuri sana, tena kwa ubora wake hoteli tutaweka watu watatu watatu, yani watu kwenye chumba wanakuwa ni watatu, so wanne wala watano wala ngapi, watu watatu watatu, na ambayo inakuwa kuna futari, ina daa, kuna kila kitu. Kwa hiyo tunawaambia hata wale wageni wa Allah wanatarajia kwenda kwenye hija, sisi hoteli tunawaandalia, na uzuri sasa hivi tunaenda tutawaonesha hoteli ambazo tutafikia inshallah. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili muweze kujiandikisha katika usajili wa hija. Karibuni, ofisi zetu ziko open. Karibuni sana Ibn Batuta Tours Limited.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.